ITV imefika eneo la tukio na kushuhudia ajali hizo, ambapo ajali ya kwanza imetokea majira ya saa 2 usiku katika eneo la Mkambalani, ikihusisha basi la kampuni ya Sumry likitokea Tunduma kuelekea jijini Dar es Salaam, ambalo limegongana uso kwa uso na basi dogo la abiria aina ya Coster lilokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya na kusababisha majeruhi 15, na chanzo cha ajali kikidaiwa ni dereva wa Sumry kujaribu kulipita gari lililokuwa mbele na kukutana uso kwa uso na Coster, huku ajali ya basi la Nganga ikitokea majira saa 3:30 asubuhi katika eneo la Miembeni Mikese baada ya kupata pancha kwa tairi ya mbele kulia na kusababisha majeruhi 14, na majeruhi hao wamepelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu.
Sasa leo nimetoka Dar es Salaam na basi la Nganga, tumekuja vizuri tu. Kufika Mikese ndio nikastukia kama kitu kinakatika, sababu sikuwa nimeshakuwa na idea yoyote. Nilikuwa nasikiliza nyimbo kwenye nani kule zinazoimbwa, kakuta tu tunapoteza mwelekeo, basi tumeshapinduka hivyo.
Nisikia kitu kimepasuka kama tairi, ndio ikawa imetoka ikaanguka.
Na ulifika fikaje hapa hospitali?
Hapo polisi walikuja kutuchukua, walipigiwa simu.
Mashuhuda wa ajali hiyo waliokutwa eneo la tukio nao wamezungumzia kuhusiana na ajali hizo.
Kwa nafasi ambayo ameitumia kwa overtake, yani hajaangalia mbele kama gari inakuja kasi gani. Kwa hiyo namna ile ya kusolve ajali, yani dereva wetu wa gari yule rafiki yangu kusolve, yani ile kukanyaga brake ile kumpa nafasi kidogo yule wa Sumry apite, lakini kama imeshindikana kwa sababu naye alikuwa yuko kasi, kwa hiyo ghafla kama sekunde kadhaa akaja kugonga coster.
Mganga wa zamu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro Dr. Alex Makala amesema majeruhi wengine wametibiwa na kuruhusiwa na kwamba wamebaki majeruhi 14 wakiwemo 12 wa Sumry na wawili wa Nganga, na wengi wamepata majeraha madogo madogo na wanaendelea vyema na matibabu. Huku kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Faustin Shilogile akizungumza kwa njia ya simu amesema dereva wa basi la Sumry Mhina Mohamed mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Mbeya amejisalimisha polisi majira ya asubuhi baada ya kukimbia kufuatia ajali hiyo, huku dereva wa basi la Nganga Alex Elia mwenye umri wa miaka 49 mkazi wa Misufini Morogoro akishikiliwa na polisi kwa mahojiano zaidi.
Hawakuwa majeruhi serious, walipata majeraha madogo madogo tu, kuvunjika miguu na mikono na majeraha ya kujikata labda na vioo vya magari. Wamepata matibabu mpaka sasa hivi wote wako katika hali nzuri, na wengine tumeshawa discharge, wengine tunawapa muda tuwatazame labda mpaka kesho.
Ni majeruhi 14 ambao bado wamelazwa katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kufuatia ajali mbili zilizohusisha mabasi ya kampuni ya Sumry na basi la Nganga ambayo imetokea katika maeneo ya Mikese na eneo la Mkambalani. Kutoka eneo hili la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Ida Mushi, ITV.